Habari mtazamaji, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam imewaomba wakazi wa manispaa hiyo kutumia kituo cha afya cha Mnazi Mmoja baada ya kupandishwa hadhi na kuwa hospitali baada ya maboresho yaliyofanyika ili kuondoa msongamano katika hospitali ya mkoa ya Amana. Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, afisa uhusiano wa manispaa ya Ilala Bi Tabu Shaibu amesema utaratibu huo unatokana na mkakati uliofanywa na manispaa ya Ilala katika kuboresha huduma mbalimbali za utoaji huduma katika vituo vyake vya afya kwa lengo la kuepusha msongamano wa wanaotaka huduma katika hospitali ya Amana.
Mimi nilikuwa nafikiri kwamba ni muhimu jamii ikaelekea katika kutumia hospitali ya Mnazi Mmoja kwa sababu inafikika kiurahisi. Ukiangalia pale kuna vituo Mnazi Mmoja na wapi, inafikika kirahisi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kupunguza msongamano Amana ili huduma iweze kuwa nzuri. Lakini pia tumepandisha hadhi, kuna zahanati yetu iko Chanika kule mbali, tumepandisha kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo inahudumia wananchi wanaotoka kule. Kwa hiyo unaona kabisa inapunguza watu kuja Amana. Lakini pia tuna zahanati iliyokuwa ya Pugu, nayo imepandishwa imekuwa kituo cha afya Pugu. Lakini pia katika kujali makundi maalumu, wazee tumewatengea chumba pale hospitali ya Amana na hospitali ya Mnazi Mmoja.
Tuendelee na Kurasa. Wakala wa majengo nchini Tanzania TBA imesema kuwa inatarajia kuiepushia serikali hasara ya kutumia gharama kubwa katika kupangisha ofisi kwa kujenga ofisi zitakazomilikiwa na serikali katika kuendesha shughuli zake. Akiongea na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam leo, mtendaji mkuu wa TBA Bwana Elius Mwakalinga amesema kuwa mkakati huo utahusisha pia ujenzi wa makazi bora kwa watumishi wa umma ili fedha zitakazotumiwa na serikali katika kupangisha ofisi na nyumba kwa watumishi wake itumie fedha hizo katika maeneo mengine yenye manufaa kwa jamii na uhitaji mkubwa kama vile elimu, afya, jeshi na sehemu nyingine muhimu.
Sasa unapopanga ofisi, na hasa kwa nchi kama Tanzania, serikali na serikali haifi, watabadilika viongozi, lakini serikali itakuwepo miaka na miaka. Sasa kwa nini serikali ipange? Wenzenu tuliliona hilo, hapana. Hebu tuliangalie strategically. Kwa hiyo tukafikiria sasa, kwanza kuna changamoto ya hata akipanga anapanga kwenye jengo lile lile ambalo lina nafasi, lakini ukiangalia kimsingi si ajabu hakutakiwa kupanga kule, haitakiwa akae hapa na mwenzake hapa, labda Wizara ya Ujenzi na taasisi zake zikae hapa, ili hata mwananchi anapotoka huku analenga kwenda kumaliza matatizo yake Wizara ya Ujenzi, asiambiwe nenda kule, nenda kule, nenda kule.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bohari Kuu ya Dawa nchini Tanzania MSD imesema kuwa kwa kuzingatia changamoto, mahitaji na matakwa yenye tija kwa Watanzania na kwa watumiaji wengine wa bohari hiyo ya kuhakikisha kuwa wanapata dawa na vifaa tiba kwa uhakika na kufurahia huduma, imeanzisha mpango mkakati wa pili wa utoaji huduma kwa watumiaji. Mpango huo unaanza kutekelezwa mwaka 2014 hadi mwaka 2020, unalenga katika kupanga, kusimamia, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa huduma zitolewazo na MSD kwa watumiaji.
Kulikuwa na changamoto nyingi. Mojawapo changamoto hiyo ni ukosefu wa hapa na pale wa dawa na vitendanishi na vifaa vya hospitali katika mnyororo wa ugavi ambao kutoka ghala kuu yetu hapa Keko, bohari kuu za kanda na vituo vya kutolea huduma ya afya kama hospitali, vituo vya afya na zahanati. Baada ya kujiridhisha kuwa umezingatia changamoto, mahitaji na matakwa ya wateja wetu, imani, wajibu, ahadi yetu kwa wateja wetu katika kuhakikisha kuwa wateja wetu wanapata dawa na vifaa tiba barabara na pia wanafurahia huduma zetu.
Tumefungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.